And the county government was introduced because they wanted resources to reach the people on the ground and reach the people fairly and equitably. Resources zinatoka Nairobi. Resources zingine tunasanya hapa within the county kama tax. Na ile ushuru tunatoa, mnajua town na headquarters ya county government iko wapi? Mbale. Soko kubwa ya Vihiga iko upande gani? Mbale. Wale watu wenye wanafanya biashara kwa wingi wako upande gani? Na kama tunasanya, tunatoa ushuru kwa wingi, is it justifiable for the county government not to consider allocating or reciprocating to the people of Mbale? It's not in order. Sisi tunawaomba, tumewaona mwaka mmoja, hatutaki waendelee hivyo. Ugawaji wa rasilimali ya serikali, mali ya umma, kupitia kwa mipango ya maendeleo must be fairly done so that when these kids will be through with college, they can also get places of employment or live in an environment that is good. We have noted with a lot of concern there is one region that is receiving an allocation of nearly all the programs. Hiyo sehemu pia ndio inapata rasilimali zote, na sisi wa upande huu ndio tunalipa ushuru kuwaliko. So we are kindly requesting the government, and through you, Honorable Sloya, that they should be considerate enough, or we will ask our people to stop collecting taxes.
Kaunti yetu ya Vihiga iko mahali pabaya, na hasa sub-county yetu ya Sabatia iko mahali pabaya, kwa sababu maendeleo yote ya hii county government yetu saa hii inaenda area moja. Labda yeye aliogopa kusema, kwa sababu mimi ndio baba ya hii Sabatia. Kwa umri huu lazima niseme. Wazazi, mnataka niseme? County yetu ya sub county yetu nitoboe, si ndio? Sub county yetu ya Sabatia imefanyiwa mchezo kwa muda mrefu, ya kwamba maendeleo inapelekwa sub county zingine, sub county yetu inawachwa nyuma. Na mkitaka kujua inawachwa nyuma, angalieni health centers na dispensaries ambazo ziko ndani ya Sabatia. Nikianza na Danya dispensary, tuko na Kegondi, Givudimbuli, tuko na Sabatia Sub County Hospital, kuna Kilagiru kule Busali. Hizi ni hospitali zetu ambazo zinafaa kuchunga wananchi ambao wanaishi ndani ya Sabatia na ambao wanalipa ushuru kwa county government yetu ya Vihiga. Na tukilipa ushuru kutoka ndani ya Sabatia, lazima huo ushuru urudi kutufanyia kazi. Lakini sisi tunaona mchezo, na hiyo ni kiburi na madharau kwa watu wa Sabatia. Raundi hii mniwachie mimi niongee. Governor, tulikupigia kura. Wananchi wa Sabatia walikupea kura mingi. Sasa ni wakati ushuru wetu urudi utufanyie kazi. Ukiangalia Hamisi Sub-County Hospital ni hospitali ambayo ni ya standard ya juu, Emuhaya ya juu, Luanda ya juu, Vihiga na Sabatia sisi tumekanyagiwa chini. Hospitali zetu hata ukienda gloves peke yake za kushughulikia mgonjwa hakuna. Dawa ya mtoto wa miaka 2 ya kukohoa hakuna. Wafanyikazi hakuna. Vifaa hakuna. Hata ule watchman anachunga hiyo hospitali amekaa miaka 3 hajalipwa mshahara, na mshahara yake ni shilingi 3,000 kwa mwezi. Nyinyi mnaona tuko sawa kweli? Gavana, ushuru yetu ya Sabatia lazima itufanyie kazi tafadhali, na kama itafika mahali hatutakosa hata hiyo tafadhali peke yake. We will rally our MCAs to rally their people not to pay tax until we get our services and value for our money. And I'm not telling people to evade paying tax. We will use that one to push this government to ensure that you are working for Sabatia people. So today I'm presenting to the Board of Management of Bukulunya Secondary School a check worth 2 million shillings for the construction of 3 classes. There is an allocation for Munoywa Secondary School towards building a laboratory, and this is 2.2 million shillings.
So, Munoywa Secondary School principal and member of the board, I'm presenting to you a check worth 2.2 million towards the construction of a modern laboratory in your school. Piga picha. Aya, thank you.